Kiongozi ya walio wengi. Na this week tumeona yeye ni brains tupu. Ndio. Kwa hivyo sasa leo tuko na Kim, as you're calling, wanakuita Kim. Kim hapo hapa. Sasa hawa vijana wetu huko bunge, ni waheshimiwa wa siku mingi, but he's training our three term, ama ni third what? Lazima sasa mumrudishe ili hata kiti apande apande. Who knows, anaweza pika pale mbele. Haya, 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 tumkaribishe Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Eh.
Wapi kelele ya mbunge wa Kikuyu?
Ndani ya Winston Studios.
Hey, makofi kwa Wanja Asali.
Waithaka wake. Wanja Asali. Ndiũĩ nĩ ha wanginyire mahĩtia tondũ ona nĩkoraga ngĩremwo kũrĩa ngĩgwĩciria ũtukũ na mũthenya maendarie ndiũĩ ingĩka atĩa wendo waku nguona twarĩ na kĩriga wendo ũyũ waku nguona tarĩ na kĩriga wendo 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 ũyũ waku nguona tarĩ na kĩriga wendo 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 ũyũ waku nguona tarĩ na kĩriga.
Haya, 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 haya. Hey, Molo, nĩ inyuĩ mwaumĩra hau. Molo ni nyinyi, sio nyinyi? Nyinyi ni fire, sio fire? Nyinyi noma, sio noma? Hebu nione three term ya Kimani Kuria. Hebu nione two term ya Governor Susan Kihika na two term ya William Samoei Ruto. Na baba yao je? Baba yao mzae? Mmesema baba yao aingie Senate, awatetee pesa ya Senate ya county iongezeke, na yeye mama Susan Kihika aendelee na kazi, aturutire wira niguo. Na nĩ ndaigua nĩ aria na inyuĩ ta mũciari, kana tiguo? Mama ameongea kama mzazi hajaongea, na ametuambia tukumbuke kile kitu chochote tunaharibu hapa Molo ama Nakuru, hasara ni sisi inarudia, kana tiguo andũ aitũ? Kana nĩ ngari ya thima moto ĩcinwo, kana nĩ wabici ya county, mũndũ ũrĩa ũgũtigwo na thĩna nĩ andũ a Molo, kana tiguo andũ aitũ? Ona tũtigetĩkĩre mũndũ oke gũtũcogera ũcine kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana tiguo? Kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka nĩ kũnyitanĩrĩra na gũteithania, no ti kuna na magũrũ. Eh? Niongea Kiswahili nichanganya yote, si ndio? Ni vizuri naongea yote, si ndio? Nilikuwa nasema sisi kama watu wa Molo na Nakuru County tuko na jukumu kubwa la kuweka amani kwa nchi yetu. Nyinyi watu wa Molo mnajua hasara ya siasa za ukabila, mnajua ama hamjui? Mmejionea hasara ya siasa za chuki. Unawekwa chuki, enda uchome mali ya Kimani Kuria, unachoma mpaka kuku mwenye hana hatia, unakata ng'ombe mwenye hana hatia, unachoma gari ya zimamoto yenye inakusaidia wewe tunapopata majanga ya moto, unachoma ofisi ya serikali ya kaunti ambayo inakupea wewe huduma. Lakini hayo yamekuwa ni mazao ya siasa potovu, siasa za chuki, siasa za ukabila, siasa za propaganda ya uchochezi na siasa zile mmeona za matusi, tukana huyu, tukana yule, na hakuna sera ama ajenda kiongozi anayekuambia utukane mwingine ama ambaye anakuletea siasa za chuki anakuletea sera mbadala ambayo inaweza badili maisha yako. Nimemsikiza Mheshimiwa Kimani Kuria, nimemsikiza gavana wenyu Susan Kihika, hata seneta mtarajiwa baba yao nimewasikiza. Sijasikia wakitukana mtu, nimesikia wakiwaambia ile kazi ambayo wanawafanyia na ile wanapanga kuwafanyia. Kweli si kweli?
Niguo kana tiguo andũ aitũ? Mimi naambia watu wetu kila mahali tunaenda, hii serikali ya William Ruto sio serikali ya William Ruto, ni serikali ya Wakenya, na sisi ndio tulimpigia kura awe rais, awe one amongst equals to lead all of us in the transformation of our country. Tulimchagua William Ruto kama kiongozi wetu kwa chama chetu cha UDA na Kenya Kwanza, sio sababu ya kabila lake. Tulimchagua sababu ya sera ambazo alituuzia, mambo ya kubadili nchi yetu isonge kimaendeleo, atujengee manyumba ambayo nimesikia gavana akitaja hapa, atutengeneze mabarabara ambayo Kimani Kuria amewaambia mpaka hii yenyu hapa nimesikia akisema imewekewa kandarasi, inawekwa rami. Hiyo ndio sababu kila Mkenya, na sio Wakenya peke yake, kila binadamu anapoenda kupiga kura huenda kupiga kura ibadili maisha yako, sio ibadili maisha ya kiongozi. Zile siasa tumeona miaka miwili mitatu imepita ni siasa za kutuuzia chuki. Tujiangalie sisi kama Wakikuyu na tuangalie wengine kama kabila zao. Nataka niwaombe ndugu zangu wa Molo na Nakuru County, tusikubali kuingizwa kwa siasa za chuki na ukabila, sababu mwishowe ni hasara. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Niguo andũ aitũ? Kweli si kweli? Huyu ndugu yenyu na kijana wenyu Kimani Kuria, Francis Kuria Kimani, if the people of Molo have ever elected an intelligent, focused, visionary leader, it is in the person of Kimani Kuria. You have the most intelligent member of parliament in the 13th Assembly. Na mimi nimefanya naye kazi miaka term mbili sasa. Na nawaomba tumpe term ya tatu, huyu kijana wenyu anaenda mbali huyu. Mnamwangalia na macho mzuri. Muliona finance bill ya mwaka huu. Nilisema mwaka uliopita 2024, na nilisema tulikiri makosa yetu kama bunge ya kuwa tuliachia watu wa propaganda nafasi, tukawapea nafasi waeneze propaganda, wadanganye wa Kenya. Ndio mwaka huu tukajipanga na Kimani Kuria mbunge wenyu, tukawaambia nafasi ya kudanganya wananchi hatutawakubalia. Mkiwadanganya kuna kodi ya mitumba, tunaambia Wakenya ukweli, kodi ya mitumba finance bill ni kutoa inatoa. Muliona wale wengine hata hawajasoma hiyo finance bill. Kazi yao ni kueneza uvumi na mambo ya uchochezi. Huyu Kimani Kuria akajipanga, hata wale wanaambiwa ni mawakili walikuwa nafunzwa sheria na kusomewa sheria na mbunge wa Molo, kijana wenyu Kimani Kuria. Ni mtu wa nguvu, si wa nguvu? Mtu fire si fire? Aendelee asiendelee? Mnasema aendelee. Na mimi nataka niwaambie, huyu anasema walimchomea kuku na wakakatakata ng'ombe zake, wakachoma nyumba yake. Na nakumbuka nikimwambia ndugu yangu, jipe moyo, hata dhahabu hupitia kwa moto. Huyu mbunge wenyu amepitia kwa moto, ni dhahabu ya Molo, ya Nakuru na dhahabu ya Kenya. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Mimi ninaposikiza ndugu zetu ambao tunashindana nao, nimesikia sasa, nimeona juzi gavana wa Siaya James Orengo ameshikana na watu ambao walifiwa na watoto wao, anawaambia waende wafanye maandamano. Na ni sawa kufanya maandamano na kuomboleza wale tuliopoteza. Na mumeona wiki iliyopita hata serikali ilikiri makosa ambayo ilifanyika, sio kwa serikali hii, mpaka serikali zilizopita, na kusema wale ambao wamepoteza maisha, wale ambao wamepoteza mali, wale ambao wameumia kwa maandamano wapewe fidia. Sio sababu unaweza kulipa maisha ya binadamu, lakini kusema pole, Lakini iwe funzo kwetu sisi wote kama Wakenya, tusirudi tena kwa siasa ambazo ni za kumalizana na kufanya maafa kwa Wakenya. Sasa nimeona governor anaambia watu waende wakatoe fujo Nairobi, governor wa Siaya. Mimi nikiwa mwanafunzi university 25 years ago nilikuwa nafanya maandamano na James Orengo akiwa kijana kama mimi. Sasa amezeeka, ako na miaka 75, bado anaendesha maandamano, bado anataka watu waende kwa maafa. Na tumesema haki ya kuandamana ni haki ya kila Mkenya ya kikatiba, lakini hakuna mtu ako na ruhusa ya kuharibu mali ya mtu ama mali ya serikali ama kukataza Mkenya mwingine na kutendewa mema na yeye akutendee me. Bibi sio akuchapa, hata bibi yako wewe usichape, si ndio? Akijisikia ako na nguvu sana, akimbia kwa milima, anarudi chini, anakimbia tena, si ndio? Lakini tusikubali mtu yeyote atuchochee kwa vita, si ndio? La mwisho, siasa za ukabila. Siasa za ukabila. Sisi watu wa Molo, na mimi nasema sisi watu wa Molo, mumesikia wale watu wa matusi saa ingine wanasema ati oh, huyu hata sio Mkikuyu, sijui mama yake ni Mkalenjin. Mama yangu anaitwa Mary Mombi wa Ichung'wah na alizaliwa hapa Nandi Hills. Baba yangu anaitwa Isaac Ichung'wah Ngugi marehemu, alizaliwa hapa Kipkelion. My ancestry is in the Rift Valley. Mimi najua ile kazi baba ya Susan Kihika alifanya kusaidia baadhi ya watu ambao walifukuzwa huko kwetu sababu hakukuwa na mashamba, ikachukuliwa na mzungu. Wakati mzungu aliondoka, mzungu mweusi akachukua akabaki na mashamba. Wengine, baba ya Susan Kihika, Kihika Kimani, akasaidia watu wengi wetu kuja kusettle Rift Valley. And those of us who are younger, we appreciate that Rift Valley is the home of many communities. Na hapa Molo tuko jamii zote, iko wa Kikuyu, iko wa Kisii, iko wa Jaluo, iko wa Kalenjin, Waluhya, wanasema wako area. Na jamii zote za Kenya ziko hapa Molo na Nakuru na Rift Valley. Ombi langu ni tusikubali kuwekwa kwa siasa za ukabila. Wale ambao wanataka tujiangalie sisi kama Wakikuyu, tunataka tuwaambie kwanza, tunajiangalia, tunajua sisi ni Wakikuyu, lakini tunaishi na Wakenya wengine kona zote za Kenya, na tunataka kuishi na kila mtu kwa amani. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Kweli si kweli? Kwa hivyo tusikubali mtu aje atuchochee kwa siasa za msingi wa ukabila. Wewe ukitaka kutafuta uongozi, kuja utuambie William Ruto ametuletea SHA ambayo ina nafasi ya utendakazi bora kuliko NHIF. Mpango wako wa afya ya jamii ya watu milioni 50 ya Kenya ni gani? William Ruto anatujengea affordable housing, anatujengea masoko, hiyo stadium na mabarabara. Mpango wako ni gani? Lakini siasa za chuki, siasa za kuchochea watu na misingi ya ukabila zitaishia kwa hasara. Na ndio unaona wengi wao wanaongea kwa hasira, wanataka wachochee wa Kenya, wawachochee kwa msingi sijui wa Ebola. Ebola ikiponyoka wanaingia kwa finance bill, finance bill imewaponyoka, sasa wanaangalia June 25th. Tunataka tuwaambie stop being political scavengers. Use your brains, use the intellect that God gave you to propose alternative proposals. Sababu kama uko na mpango mbadala, wananchi watakusikiza na wakupee kura. Kweli si kweli? Nimesema mengi na mimi nilikuwa nimeomba governor nataka kukimbia Meru. Dhaishi nataka kukimbia Timau. Lakini tulikuwa hapa miezi michache ilipita na Mheshimiwa Kimani Kuria na Deputy President Kithure Kindiki, tukachangia vijana wa bodaboda, si mnakumbuka? Na governor akasema watu wa Molo ni watu wa ajabu.
Kimani Kuria na governor jana wakaniambia kabla uende Meru lazima ufike kwenyu Molo. Na gũkũ nĩ gwitũ hapa Turi, two of my uncles, ndugu ya mama yangu, two of them wanaishi hapa Turi. My auntie Wairimu, who my last born sister is named after, ako hapa Mukinyai. Haha Elbagon Ndimo Farm. Eni, ici aya othe nĩ mbarĩ citũ. Ũyũ etagwo Makũmi. Nĩ my cousin ũyũ na nĩ wa gũkũ kwanyu. Kwa hivyo mimi nikisema niko nyumbani, nikiambiwa kabla uende Meru ulete pesa Molo, lazima nilete pesa Molo. Nilete nisilete? Nilete nisilete? Si lazima nikuje nirudi nyumbani. Na tareke ndĩmũrie andũ aitũ na mũreke hau njarie na Gĩkũyũ. Mũngĩrora Kenya ĩno rĩ, mwĩtio kĩrimũ rĩ, kijana wenyu Kimani Kuria, munasema tukae na William Ruto hapo, twĩbangĩre hau. Maya Ngai, mwetio kĩrimũ, mũtikanandware, mũtikanatware kairĩtu gaka kanyu wa Karura, mũtikanatware njamba ĩno yanyu, tondũ tũtirĩ akĩgu. Nĩ tũraikia maitho tũgatara mathabu. Githĩ mũtironire no tũtare mathabu twĩna Kuria? Twatara mathabu rĩ, tũkoyũria atĩrĩrĩ, ona korwo no acio angĩ matarĩ na mũbango rĩ, ũmwe wao angĩoya gĩtĩ egũikara mĩaka 10, kana tiguo? Rĩu ithuĩ tũreyũria nĩgetha na ithuĩ tũcoke ho rĩ, kaba tũikare na Ruto ũyũ witũ mĩaka ĩngĩ igana, thutha wa mĩaka 5 2032, na ithuĩ twĩbange ha, twĩbange hau, si ndio? Mimi nimesema kwa Kiswahili, sisi sio wajinga. Mkiona tumesimama na William Ruto, tunaelewa baada ya uchaguzi ujao akipata two term yake, hakuna third term. 2032 hata yeye atakuwa amefikisha kazi mahali amefikisha. Sisi na Kimani Kuria na huyu Susan Kihika na wale ndugu zetu wa jamii zingine tujipange, sababu hata huyu Kimani Kuria anaweza kuwa kiongozi wa Kenya ya kesho, na safari ya siasa ya kesho hupangwa leo. Tupange tusipange? Nimwetekera tuvange, tupange na huyu William Ruto. Hebu nione two term, two term ya William Ruto. Sasa sababu si mnasikia wananitukana na William Ruto? Mimi waendelee na matusi. Hata leo nikija hapa asubuhi tuliongea na Mama Susan Kihika, akaniambia ukiongea na rais mwambie unakuja Molo. Na rais pia ametumana hapa leo, na sio salamu peke yake ametumana, hata pesa ametumana ya watu wa Molo. Kwa hivyo mimi sababu nitaenda Meru, waziri wetu wa ardhi Mama Alice Wahome, mama wa nguvu, atatoa hizo pesa za rais. Sawa sawa. Lakini mimi kama kijana wenyu, mimi kama ndugu yenyu, mimi kama mtoto wenyu, mimi kama rafiki wenyu, nimewaletea pesa pia. Pesa kidogo nimewaletea. Wapi inaletwa wapi? Nitoe nisitoe? Ndute kana ndikarute? Ndute. Ndute. Ndute ngiri igana. Ndute ngiri igana. Haya, ndute merĩ. Ndute matatu. Matano. Ndute manana. Milioni ĩmwe. We, niĩ ndingĩruta ĩmwe inyuĩ itakĩrĩ, niĩ ndirĩ wa one term, ndĩ wa two. Mimi ni wa two. Ati two. Kwa hivyo nitawapea 2 million shillings. Pea, pea huyo. Hiyo hiyo. Weka hapo. Tuendelee tusiendelee?
Mumesema mimi ni wa tutam, nikae kwa tutam, nyinyi muko kwa tutam ya Kimani Kuria three term, tutam ya Mama Susan Kihika na tutam ya William Samoei Ruto. Mnione.